Mtakatifu uishie mahali pa juu palipoinuka. Bwana Yesu, ni jioni yako ya utukufu wako. Bwana Yesu, mimi ninapungua, wewe uongezeke. Tunapoazimisha ile kazi njema ya msalaba ulioifanya kwa ajili yetu na kwa ajili ya maisha yetu, na msihi Roho wako Mtakatifu ashuke ahudumie watu wako. Tumekuja ili tukutane na wewe, tufundishe wewe uliye mwalimu mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba jioni ya leo tutakuwa na muda, natumaini kuna ibada ya jioni pia, lakini tutaenda vile Roho atakavyonifundisha, atakavyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Si tumekuja ili tukutane na Mungu? Si tumekuja tukutane na Mungu? Naomba ruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye nini? Akuhudumie. Lakini pia tukiwa tunakumbuka hii Pasaka ni ya muhimu sana. Nilizungumza toka jana na nitaendeleza na somo linalosema KUTHAMINI KAZI YA MSALABA. Nitaendeleza na leo nitaenda kwa ndani zaidi. Jana nilikuwa ninatoa utangulizi, lakini leo nitafundisha zaidi. Lakini pia kutakuwa na nguvu za Mungu nyingi sana kupita kawaida. Ila nisikilize, ila hazitaenda kwa kila mtu, zitaenda kwa ambaye anazihitaji. Tumekuja wengi, kila mtu anapomhitaji Yesu. Biblia inasema heri wenye kiu na njaa ya haki, hao watafanya nini? Amina. Somo linasema KUTHAMINI KAZI YA MSALABA. KUTHAMINI KAZI YA MSALABA. Na jana nilianza kwa kuzungumza kusema kazi aliyoifanya Yesu kwa ajili yetu ni kazi kubwa sana, ambayo unapokuwa umeokolewa lazima utambue kile Yesu alichokifanya msalabani. Na ndio maana kuwepo kwetu hapa ni kutambua kile Yesu alichokifanya msalabani. Na kama mtu hatatambua kile Yesu alichokifanya msalabani, maisha yake hawezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu hata siku moja. Atakayeishi maisha yanayompendeza Mungu ni yule anayetambua kile Yesu alifanya. Kama hutambui, ndio maana anaweza kawepo kanisani na akaendelea na uasherati na asionekane. Huko mbele nitazungumza vitu fulani.
Amen.
Ila yupo tu anasali. Kusali kupo. Maana hata Yesu aliwakuta watu wanasali. Na waliokuwa adui wa Yesu walikuwa wakuu wa dini. Kwa hiyo kusali kulikuwepo toka awali.
Ndio.
Yesu amekuja kuleta kitu kinaitwa wokovu duniani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa lazima tutambue kwa kuna tofauti ya kusali na kuokoka.
Ndio.
Mbeya unapohubiri Injili, au niseme hapa hata huku Tukuyu, sasa hivi mahali popote unapohubiri kila mtu atasema na mimi ninasali.
Amen.
Yaani hakuna mtu utamkuta mpakani. Ni wachache sana ambao hutamkuta anaenda kanisani. Wote wanasali, lakini wokovu ndio tunaouzungumza. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Yesu amekuja kuleta wokovu. Kwa kuna tofauti ya kusali. Maana zamani walikuwa wanaendelea kusali. Zilikuwepo dini za Kiyahudi, Judaism. Yule dini zingine za sijui za kinini zilikuwepo. Na walikuwa wanaabudu. Sasa mimi nazungumza ili tuendelee kufanya mambo yanayompendeza Mungu, ili utumishi wetu uzidi kuwa na nguvu, lazima tukumbuke msalaba.
Haleluya.
Lazima kila tunapoishi, kila unapoamka ukumbuke kile Yesu alichokifanya msalabani. Na ndio maana hata kama roho ya uzinzi itakuwa inakujia, wazo la uzinzi linakujia, unapokumbuka kwamba hivi ninapofanya dhambi ninamrudisha tena Yesu msalabani, unaachana na uzinzi, unaendelea mbele. Lakini kama hutakuwa na kukumbuka, kwa nini watu wanafanya dhambi ovyo ovyo? Hawakumbuki. Hawajui kwa nini wanamrudisha Yesu mara ya pili. Hawajui, hawatambui kila mtu, damu ile kumwagika, mtu kupigwa, mtu kuvuliwa nguo, mtu kukaa uchi, mtu kuacha mbingu, kuacha ufalme, kuacha enzi yake. Hakumbuki chochote. Ndio maana anaweza kawepo na anaendelea. Sasa mimi ninazungumzia somo linalosema KUTHAMINI KAZI YA MSALABA. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaposema kuthamini maana yake nini? Kuthamini nilisema maana yake ni kujali kazi ya msalaba.
Unajali. Na tunaposema kujali, wacha ninaingia leo kiundani sasa. Leo ninafundisha, mnanipata watu wa Mungu? Unaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ulionena na Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliokwisha kusikia. Tutapataje kupona tusipojali? Kwa hiyo ninaposema kuthamini wokovu, tunajali. Watu wanajali vitu vyao, watu wanajali ofisi zao, watu wanajali kazi zao, watu wanajali watoto wao, lakini tunapaswa kujali kitu kinaitwa msalaba, kujali kazi ya msalaba. Ndio maana Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Kujali sasa hivi kanisani hakupo. Mtu hajali ibada tena, hajali msalaba. Mtu hajali tena habari ya kumtumikia Mungu, yeye ni kitu cha ziada. Yesu sio wa ziada, Yesu ni namba moja. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sasa ndipo Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona? Na nimekwambia kuthamini ni kujali. Tunaanza kwa waraka wa Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Dunia ya uovu hii, dunia iliyojaa uasherati, iliyojaa mambo ya ajabu, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Na cha ajabu ni neno la Mungu, kisha ukathibitishwa kwetu. Umethibitishaje? Yesu amekufa. Alafu na wale waliokwisha kusikia. Mara ngapi tunasikia maneno ya Mungu? Leo nitakuwa nafundisha, naomba ukae tu unisikilize. Sisi je, tutapataje kupona? Na nimesema maana ya kuthamini ni kujali kazi ya msalaba. Na jana tulisoma kitabu kile cha tulisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 18, sura yake ya kwanza mstari wa 18. Anasema kwa neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Bali sisi tunaookolewa ni nini? Ni nguvu za Mungu. Kwa wokovu tunaokolewa kwa nguvu za Mungu. Ndio maana Baba amezungumza asubuhi kwa neema, neema ya Mungu, neema kuu ya Mungu. Hiyo ndio inayotuokoa. Sasa sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hiyo? Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Umeokolewa kwa nguvu za Mungu. Haikuwa rahisi kukutoa kule ulikokuwa. Nilizungumza jana. Wengine kwenye familia zetu ilikuwa shughuli. Wengine tuna matambiko ya hatari ambayo hata wengine wanayaogopa. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye yeye kwa kupitia msalaba tumeokolewa kwa nguvu. Ametutoa kwa nguvu kwenye mikono ya shetani, kwenye mizimu. Lakini tafsiri nyingine, maana yake tunaposema kuthamini ni kuishi maisha ya utauwa, utakatifu, usafi. Tunaposema kuthamini, mtu anayethamini kazi ya msalaba anaishi maisha matakatifu, maisha ya haki, maisha masafi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Kwa kuthamini ni kuishi maisha ya usafi, ni kuishi maisha ya utakatifu, ni kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, ni kuishi kwenye vile Mungu anataka uishi, ndiko kuthamini. Yesu atakuona umethamini kila alichofanya endapo unaishi maisha ya utakatifu, unaishi maisha ya haki. Lakini kama hutaishi maisha ya haki sawa sawa na unamwambia Yesu ulichokifanya mimi sijakielewa. Unapotenda dhambi, unapofanya mambo yoyote kinyume na Mungu, unamwambia Yesu mimi sijaelewa ulichokifanya. Anayemwelewa Yesu alichokifanya, maana aishi maisha masafi, matakatifu ya haki. Aliishia kusudi la Mungu. Yeye mambo mengine yawe ya ziada, Yesu awe namba moja kwake. Mtumishi wa Mungu anaimbaga Yesu namba moja. Uwe ofisini awe namba moja. Lakini wengine kwao Yesu ni ziada. Anapokosa muda, yani kama hana kazi ya kufanya ndio anaenda kanisani. Kama hana kwa kwenda. Lakini Yesu ndiye aliyetupa hizo nguvu, hata biashara. Lazima tuthamini kila alifanya. Lazima tuthamini. Ndio maana kanisa linadharauliwa.
Kanisa linaonekana halina nguvu. Wokovu wa zamani, wokovu ni ule ule, sio hakuna wa zamani wala wa wapi. Wokovu ni wokovu. Sasa kwa nini tunasema wa zamani? Wa zamani wameishi maisha safi ya haki ya utaua. Ndio maana wakati tunarudi kwamba wokovu wa zamani. Kwa nini tunasema kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu? Kwa nini tunazungumza wahubiri wa kwanza wamehubiri vizuri, baba zetu wameishi vizuri? Tunahubiri kile kwa sababu wameishi maisha matakatifu ya haki, yasiyo na michanganyo, yameonyesha picha ya Kristo ndani ya maisha yao. Unajua, unapoishi maisha ya haki yanaanza kufunua picha ya Kristo Yesu ndani yako. Lakini kama utaishi maisha ya ovyo, yanaondoa picha ya Yesu ndani ya watu. Na ndio maana kanisa la Tanzania au kanisa la nchi limedharauliwa kwa sababu picha ya Yesu haimo ndani ya Wakristo. Ndio maana kanisa linaonekana la ajabu. Ndio maana kanisani panaonekana ni kama usanii usanii tu, sasa hivi mambo ya ajabu ajabu tu. Kwa sababu picha imeondoka. Hakupo kuthamini tena kile Yesu amefanya. Ukithamini kile Yesu amefanya, hutahitaji mtu akuelekeze. Wewe mwenyewe kuna roho itakwambia, "Ah, huku ninakoenda sio kwenyewe. Haya maisha ninayoanza kuishi sio yenyewe. Sio asili yetu." Asili ya msalaba ni usafi. Aliyebeba msalaba lazima awe msafi katika jina la Yesu. Sasa wewe tukikuta unasema una msalaba alafu uko tofauti, sio picha ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesema nafundisha nisiende mbali. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nimesema maana yake ni kuthamini. Kuishi maisha ya utauwa, utakatifu, safi. Hapo tunathamini. Yesu anapokaa leo tunaposema Pasaka, hata angalia kwa sababu tumekula nyama, tumekunywa masoda, no. Ataangalia kuna watu gani wanaolitukuza jina, yani anajitukuza kupitia wao. Hivi watu wanapomwimbia Mungu hapa, tunapofurahi, mnapomwimbia ndipo Yesu anapojivunia. Hapo ndo pazuri. Lakini anapoona watu wanasherehekea tu ni kula nyama lakini hamna, anakuta hatujaelewa nini amefanya. Sasa tunaposema kuthamini kazi ya msalaba ni kujali au ni kuishi katika maisha ya utauwa. Lakini wacha nikwambie, niingie sasa kiundani zaidi. Faida, andika sasa. Faida za kuthamini kazi ya msalaba. Faida za kuthamini kazi ya msalaba. Faida za kuthamini kazi ya msalaba. Jana nilizungumza. Jana nimezungumza sana. Na wacha tusome kitabu cha Isaya, Isaya 53. Naomba tusome hapo. Lakini andika faida za kuthamini kazi ya msalaba. Kitabu kile cha Isaya 53 mstari wa kwanza. Aliyepata naomba anisomee kwa haraka. Anayeweza kusoma soma.
Nasoma.
Amen.
Nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Nani aliyesadiki habari tulizozileta?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Ndiyo.
Yeye hana umbo wala uzuri.
Yes.
Na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Naomba tulia hapo hapo nieleze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hana umbo, alafu hana uzuri, hata tumuonapo hatamaniki. Kuthamini kazi ya msalaba. Yesu alikuwa anatamanika. Yesu alikuwa kwenye utukufu mkubwa, lakini akaamua kutoka kwenye ule utukufu kwa ajili yetu sisi. Ndipo sasa anakuwa kama hana umbo, yaani yupo, yaani haeleweki. Hata tumuonapo haumtamani, huwezi kumtamani Yesu kwa sababu ya roho yako. Sasa kwa nini tusithamini mtu ambaye amedharauliwa, amepoteza hata sura yake, amepoteza hata umbo lake kwa ajili yetu? Kwa nini tusiheshimu alichokifanya? Hata tumuonapo hatumtamani. Endelea mtumishi wa Mungu, acha tusome mistari mingi sana kidogo.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Alikataliwa na watu, ajuaye sikitiko, Ndiyo.
Hatukumhesabu kuwa kitu.
Yeah, ndio, hakumhesabu kuwa kitu, ndio.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Sikiliza, wewe ulikuwa wa kusikitika muda wote, kwa waganga muda wote, wa kusikitika, magonjwa, wengine ndio hivyo, wengine vifafa vya ukoo, lakini amebeba masikitiko yetu. Baada ya kuanguka na kifafa, leo hii ni mzuri na yeye hakika ameyabeba masikitiko yetu. Tungeficha wapi hizi aibu wengine? Wengine singekuwa Yesu sijui. Sasa kwani tusiseme na amefanya? Hebu tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Amejitwika huzuni zetu, Ndiyo, makosa ambayo sio yake, sio yake. Yaani wewe uasherati wako, ulevi wako, ujambazi wako, uzinzi wako ndio mtu anapigwa. Sasa kwa nini usithamini leo hii? Umeingia ndani ya ibada alafu usamini kila alifanya. Hivi unaoneje wewe mtu kama huyo? Wamemhukumu kwenda jela, inatakiwa anyongwe. Alafu ukamsaidia ukasema, Bwana, badala yako mimi naenda kunyongwa, mimi ndio naenda kufa. Alafu sitambue kile umefanya. Alafu anaingia yupo ama hayupo. Hata ukimuita nitumikie hataki. Ila kwenye mambo yake yupo. Anataka uwe rafiki wakati wa mahitaji yake. Wakati wa furaha wake wewe unakuwa mbali. Jitazame vizuri, umwambie Mungu nisaidie. Endelea mtumishi wa Bwana.
Alichukuliwa kwa maovu yetu,
Alichukuliwa, unajua kuchukua?
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndiyo. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ndiyo.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Ndiyo.
Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni.
Amen. Naomba uishie hapo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninaendelea kuthamini kazi ya msalaba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Bwana. Vijana, mabinti, wa kina mama, tusimdharaulishe Yesu. Amefanya kazi njema sana. Lazima tuheshimu alichokifanya pale msalabani. Wengine kwenye familia zetu asingekuwa Yesu tungekuwa wapi? Mimi huwa ninapojifikiria tu nikijikumbusha hivi kwamba hivi muda kama huu ningekuwa wapi mimi? Jamani, wewe jaribu kuangalia tu ulivyokuwa unasumbua, ulivyokuwa jeuri wewe, ungekuwa uko wapi? Wengine mngekuwa jela sasa hivi gerezani, maana pengine ungekuwa umeua watu. Wengine walikuwa wagomvi na mimi nikiwemo. Pengine ningekuwa nimeshaua mtu au kwa kufanya nini, alafu anakukamata na unaozea jela. Lakini ameyabeba masikitiko yote, amebeba shida zetu zote, alafu akapigwa kwa ajili yetu. Kwa nini sithamini huyu Yesu jamani? Leo hii ninavaa kasuti hivi, ningevaa suti mimi? Wengine tulikuwa waovyo, tunapozungumza tunazungumza kitu ambacho ni cha ajabu. Tunaelewa. Pamoja na kwamba wokovu tulikuwa tunaujua, lakini tulikuwa tuuelewi. Ila unakuwepo na unakuwepo, lakini bado hujaokoka. Tukuwepo ule wa Sunday, unaenda kwenye Sunday, lakini bado tulikuwa hatujaokoka. Mpaka unakuta tunawaibisha hata wazazi wetu. Katika wito wao tunaosababishia ule mgumu muda mwingine. Sio wao wana makosa, unaweza kukuta ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukithamini kazi ya msalaba, mtu yoyote anayethamini kazi ya msalaba inaanza kumpa kuishi maisha ya matakatifu. Yoyote aliyedharau mtu yoyote ambaye athamini kazi ya msalaba, maisha yake ni ya ovyo, anaishi anavyotaka, sivyo Yesu anavyotaka. Naomba tuende kwenye faida za kuishi, faida za kuthamini kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Faida namba 1, tunakuwa wa thamani katika ufalme wa Mungu. Tunakuwa wa thamani katika ufalme wa Mungu. Unajua sisi mwanzo Mungu alituumba katika utukufu wake, lakini dhambi imetuondolea ule uthamani wa Mungu. Dhambi ndio inayotuondoa. Sasa tunapokuwa Kile Yesu alichofanya. Maanake itatufanya kuishi maisha matakatifu. Na ukiishi maisha matakatifu inakufanya tunakuwa watu wa thamani mbele za Mungu. Unajua hata Yesu anapokaa anasema jamani mwanangu. Hawezi kusema mwanangu. Unajua kwa nini anajivunia Ayubu? Kwa sababu ya Ayubu aliishi maisha matakatifu. Asingejivunia. Wewe angalia tu maisha yako hapa. Hivi Yesu anapokuangalia hapo, anaweza akasema jamani mwanangu pale. Wewe mwenyewe hapo usimwambie mwingine, ila angalia tu mwenyewe. Unajua kuna mwingine anasemaga fulani, angalia wewe kwamba Yesu anapokuangalia hapo, anaweza kukuonaje wewe? Anaweza kukujivunia kwamba mwanangu ninajivunia. Jamani, iwe wanadamu tu, hata mzazi akizaa mtoto anayefanya vizuri, wa baba anajivunia. Ah, mtoto wangu. Tena wa baba unakuta anasema, yani kama sasa hivi Kiswahili cha sasa wenyewe, jembe langu hili. Huyu ndio mtoto wangu, mtoto langu. Anajivunia kwa sababu kuna vitu vizuri anavyofanya. Lakini akiwa wa ovyo, hamna. Lakini hata sisi mbele za Yesu, anapotutambulisha mbele za Mungu, hata atakapokuwa anasema ni watakatifu waliotoka duniani, atakuwa anajivunia sisi, maana tumekuwa wa thamani kupitia damu yake, haikwenda bure. Sasa kama utaenda jehanamu, maana yake damu ya Yesu imeenda bure kwako. Ni kweli iende bure? Wakati imekuzuia na Baba, tumesoma mstari anasema kwa kila mtu neema hii kwa kila mtu ipo, imefunuliwa, iwaokoa wanadamu wote, haibagui. Leo nafundisha msilale. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Namba moja nimesema tunakuwa wa thamani katika ufalme wa Mungu. Aya, namba mbili, tunapothamini kazi ya msalaba. Tunapothamini kazi ya msalaba, msalaba unatupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba unatupa nguvu. Tunapothamini kazi ya msalaba, msalaba unatupa nguvu, na nguvu hiyo ni Kristo Yesu. Kwa hiyo tunapomthamini yeye, anatupa nguvu ya kushinda dhambi. Unatupa nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Inatupa nguvu ya kutokuyumbishwa. Inakupa nguvu ya kusonga mbele. Inakupa nguvu ya kuhimili hata kama kuna jaribu mbele yako, nguvu inakupa nguvu ya kuhimili. Maana unathamini. Lakini kama uthamini, ndio utakuwa wa kuanguka kila siku. Unakuwa wa kutubu kila siku. Lakini japo kujitakasa kupo kila siku. Anasema kila mwenye matumaini yeye katika yeye hujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine naomba andika kitabu cha Yohana, Yohana 15 mstari wa 3 na wa 4. Yohana. Yohana, naomba tusisome, andika, vitakusaidia baadaye. Kipata muda wangu naona unakimbia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namba 3, faida za kuthamini kazi ya msalaba. Wokovu wako unakuwa salama. Yaani kwa mfano baba yetu anazungumza hapa, kinachosababisha mpaka sasa ni kwa sababu anathamini kazi ya msalaba. Kwa wokovu wake, ndio maana anasema aliokoka muda, bado wokovu wake uko salama. Kwa sababu anathamini wapi msalaba ulikomtoa, wapi Yesu alipomtoa. Kwa hiyo inampa kuwa salama. Sasa kama uthamini, usipothamini tu, utasahau nini Yesu alichofanya kwako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya dhambi, unaenda huko, hauelewi chochote, maana nini Yesu alifanya kwako hujui. Kwa hiyo tunapothamini kazi ya msalaba, wokovu wetu unakuwa salama. Ukitaka wokovu wako uwe salama, uwe salama. Hata dhambi inaponuka tu utajua, maana yake uko salama. Utakuta na oh, Yesu alichofanya, hapana, siwezi kumrudisha Yesu msalabani. Siwezi kufanya dhambi ya namna hiyo. Siwezi kufanya kitu kama hiki. Hakiwezi kunitoa kwa Yesu. Lakini leo wangapi anakutoa kwa Yesu? Mangapi anakutoa kwa Yesu? Wengine inaweza ikawa mboga, wengine chumvi tu, wengine tu kidogo tu, maneno atakayoyafyatua. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba maneno utakayofyatua au unayoyafyatua. Lakini unapothamini kazi ya msalaba inakufanya uwe salama. Hata kama unataka kutoa tusi kinywani mwako, unakuta kuna nguvu imekuzuia usiseme. Hata kama umechukia, unakuta inasema sasa hivi nyamaza, usiseme chochote, tulia tu, maana usije ukaongea yasiyofaa, yasiyompendeza Kristo, alafu Yesu akakubali. Lakini ambaye mwingine analipuka kabisa, alafu baadaye wanasema mlokole. Wanasema mlokole kama ndo hivi, afadhali na mimi mpagani.
Ndio wanavyosema, si wanasemaga hivyo jamani? Kwani nadanganya? Si ndio wanavyosema? Wokovu ni wa thamani, ila sisi ndio tunaondoa thamani ya wokovu kwa kuishi kwetu. Tunaishi maisha yasiyo ya haki, ndio maana Yesu anadharauliwa. Sasa leo hii mtu akisema kama kuokoka ndio hivi, maana umezuia watu wasije kwa Yesu. Umeanza kupingana na Yesu. Amenifundisha baba kitu kimoja, nikawa namkumbusha. Ameniambia jambo moja, akasema kiburi ni cha ajabu sana. Anasema alikuwa ananifundisha. Sasa wao tukikaa ni faida ya kukaa na baba. Mnanipata jamani? Ananiambia kiburi kinapoanza, shetani ana kazi moja tu ya kukupa roho ya kiburi. Anasema kishakupa tu roho ya kiburi, yeye anakaa pembeni. Sasa anakuacha hapo, unakuwa unaanza kugombana na Mungu. Maana Biblia inasema Mungu apinga wenye kiburi. Kwa hiyo shetani yeye anakupa tu roho ya kiburi, basi yeye anakaa pembeni. Hapo wewe unaanza kupingana na Mungu. Unaweza kupingana na Mungu kaendelea. Unaona ufunuo huo? Sasa kuthamini kazi ya msalaba. Namba 4, faida nyingine. Yesu anaanza kukutumia kwenye ufalme wake. Nisikilize. Japo muda wangu nakimbia. Sawa. Unapothamini kazi ya msalaba, unapothamini kile Yesu alichokifanya msalabani, ndipo Yesu anaanza kukutumia wewe. Yaani unaanza kufanyika kifaa cha Yesu kwenye ufalme wake. Maana si uko upande wake. Ukishakuwa upande wake ndio mwingine utakuta amekupa huduma ya uinjilisti. Mwingine utakuta ndio amekupa kuimba. Mwingine ndio atakupa kila mtu namna. Sasa aweza akampa mtu asiyethamini. Atakupaje huduma ya kufanya wakati uthamini? Ukianza uasherati huko huko. Na ndio maana wengine wamejaribu, Mungu amewapa tu, lakini unakuta bado amekimbilia kwenye uasherati. Sasa Mungu ili akupe huduma, ili aanze kukutumia kwenye ufalme wake. Wengi tunakimbia, wengi tunatamani. Hata ningeuliza wangapi mnatamani kutumiwa na Mungu jamani? Yesu atutumie nyakati za mwisho. Nani anatamani? Si wote. Lakini Yesu ataanza kutumia watu wanaothamini kazi ya msalaba. Akikuta huyu mtu anathamini, huyu mtu anathamini kazi yake, ndipo anaanza kutumia. Uliko uweza anaanza kuachilia karama, vipawa. Unakuta unaanza kuimba, unakuta huduma yake anaanza kuinua, maana huyu mtu anathamini, ana faida kwenye ufalme. Maana unaweza kumpa mwingine kazi ana faida kwenye ufalme, baadaye akadharaulisha ufalme. Waimbaji ambao wanaondoa, maanake walijaribu kupewa kile na Mungu, alafu baadaye kumtukuza Mungu akatwaibisha. Sasa hivi wanasema waimbaji ni wazinzi. Sio wote, lakini ni baadhi ndio wametuchafua. Tukubali, sio wote ni wachafu. Nasema watumishi wa Mungu, sio wote ni wachafu, sio wanakwaya wote ni wachafu, sio kwaya zote ni chafu, ila kuna wajinga ambao wanatuchafua. Wale wanapokuwa wamefanya dhambi wakicheza ndio wanaonekana kwamba kwaya, kumbe kwaya hata wazinzi tu wanaimba. Kwa hiyo wanaanza kama wanatudharaulisha, lakini sio wote waasherati. Bwana wewe, kuna watu wanamwimbia Mungu bwana, kuna watu wamejitoa bwana, kuna watu tunaona hapa wanapocheza. Ndipo Yesu anaanza kuachilia vitu. Hata wewe uwezi ukaanza kuwekeza mahali ambapo hapana faida. Kwani nani anaweza kufanya biashara ya kuwekeza mahali ambapo hapana faida? Tunawekeza mahali ambapo naona utavuna. Uwezi ukaanza kufanya biashara mahali ambapo unajua hapa hasara nitapata, alafu nawekeza. Mtu akiona mahali hii biashara nataka kuifanya sina uhakika nayo, hawekezi mtaji.